Nishtumu kama Mkenya yule yeyote visa ambavyo vilitokea kule Migori ambapo watu walipiga hata risasi. Wacha nikwambie, mimi niko na uhakika na risasi zilizopigwa nyingi zilipigwa kwa gari ya Joho. Hiyo ndio gari ilipigwa risasi, na tunauliza ni kwa nini Joho, mbona gari ingine haikupigwa risasi? Unajua hii biashara ya siasa sisi tunaelewa, na siku ile ingine nilikuwa nasema hapa, unaona hawa vijana ambao ngoja, hapana, kulikuwa mpaka na askari Obado alikuja na askari, hatujui wale askari alitoa wapi, ama walitoka Nairobi, wale Joho alikuwa amesema ni sawa, hatukatai, lakini hatujui kwamba serikali ilitoa wale askari.
Lakini ilikuwa wenyewe kwa wenyewe, ODM wenyewe, Gavana Obado, lakini si ni mwanachama wa ODM,
Unajua kuna Joho amesema vizuri, kuna watu saba ambao wamewekwa kuhakikisha kwamba wamemalizana na yeye. Hatujui kwamba wao ndio walikuwa wamefuatana na kule wakachukua ile situation, wakachukua advantage ile situation ya furugu, kwa sababu furugu pia itaweza pangwa ndiposa mtu auawe pale. Lakini tunashukuru kwamba mtu hakuumia, hakufa, lakini watu waliumia.
Walipigwa.